Daudi, mambo vipi kaka? Daudi Yanga, Daudi Yanga.
Halo.
Daudi. BMTV naongea, BMTV hapa.
Ndio.
BM, niambie kaka.
Kwamba unaendaje?
Shwari, Kotei, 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 vipi Kotei?
Kesho saa 6:30. Saa 6 dakika 30 mchana anaingia.
Anaingia saa 6 na dakika 30.
Mchana na ndege ya mchana saa 6:30 na dakika 30 natua pale Terminal 3 pale.
Ah. Wewe utakuwepo?
Safari. Mimi nitakuwepo. Safari tumewapania kwanza nakwambia Simba safari watatukoma.
Simba safari hii?
Simba safari watatukoma, yani hawatuambii kitu.
Kwa nini hiyo jeuri unapata wapi bwana?
Tumejipanga hatari, yani tumejipanga. Yani GSM hataki masala, GSM hataki masiara, ndio maana kashusha vitu vya maana. Na wengi mnajua kabisa uwezo wa Kotei, nadhani wewe mwenyewe unajua.
Mi
Akikamata dimba la kati pale, hata yule anayetembea anavaa mahiriti shingoni yule hawezi tena kakatiza pale katikati pale. Na sasa hivi power bank ile ilizi zile watu washazichukua, hana sumu. So hata jana akakosa penalti, magoli ya wazi ameshindwa kufunga, shughuli imeshaisha pale.
Lakini Simba wanacheza kama timu, Simba haimtegemei mtu mmoja naamini, ila Yanga naona mnaendelea kujiimarisha. Sasa watu wanaweza kuwa wanakusikiliza kwamba unafikiriaje GSM inaiboresha vipi Yanga, inaisuka vipi Yanga bwana?
Kwenye maduka ya GSM ukienda hata mpaka flash za kutumia TV za kutumia TV ndio watu kwenye bidhaa zake, na sisi tumeamua kumuunga mkono kwa sababu watu wengi hawakutegemea manji wakasema hawezi kupata mwingine, matokeo yake kaja kusema pale baba lao.
Kwa hiyo Yanga baba lao?
Yani GSM baba lao, Yanga chama lao.
Oh, GSM baba lao, Yanga chama lao. I say, sasa kwa nini mmeamua kumchukua Kotei badala ya mlihusishwa pia kumchukua Nicolas Gyan ambaye ni Mghana? Kwa nini kila wachezaji wanaotoka Simba Yanga ndo inawania sana mpaka Zana Koribali nasikia mnamtaka?
Kulibali hawezi Kulibali atutia aibu na hakuna ovyo ukurutu, sisi hatuwezi kusajili mchezaji kama yule. Yaani kusajiliwa Kulibali ni bora tumchukue Geoffrey Mwaminyani kutoka BMTV tukampa jezi akacheza.
Ndio.
Lakini sio Kulibali. Kulibali uwezo kucheza Yanga hana. Hata timu yangu ya kijijini kwetu kule Majimaji Songea kule hawezi akacheza.
Ndio.
Yule ni mchezaji ambaye kwetu sisi hawezi akacheza, labda arudi kule kwa Matunguli FC kule.
I say. Kwa wewe kama wewe unavyoona Yanga mlipopata sare pale, kuna watu wamefurahi sana, ingawa Simba wameumia. Sasa sijajua nyie Yanga mlifurahia sare ile au ni vipi, au hamkuwa na uhakika wa kushinda mzee?
Sisi kwanza ile mechi tulikuwa tunashinda, na bahati yao Ngasa kuingia. Ngasa ndo alikuwa anaenda kumaliza shughuli. Yaani alikuwa anaenda pale anaweka goli la tatu, biashara inakuwa imeisha. Kwa hiyo sisi ndo maana tukawa tunaoneka upande mwingine, tukasema yani Simba bahati yao na lakini mimi nakwambia Simba bahati yao. Sisi Simba hatufungi tena, tunajua kabisa, tunajua makosa ambayo Simba alikuwa anatufunga, tulikuwa tunakosea wapi. Tushajua makosa na tusharekebisha. Yaani sasa hivi Simba hata tuamshwe kesho, hata waseme bwana tunaomba bwana mechi moja atokee like sasa hivi mdhamini yeyote aseme bwana kuna kitu cha kugombania hapa, nataka mechi moja Simba na Yanga, mshindi apewe hiyo zawadi. Tunamtaka mpaka kesho, bila hata kuweka kando, hata sema bwana kesho kama kesho mcheze pale Simba si atufungi, mimi nakwambia.
Sasa Simba wenyewe wanasema pale Mapinduzi Cup pale mmewakimbia, mmeamua mjifungishe kwa Mtibwa mwakimbie Simba, maana ni aibu. Simba eti walitaka wapanie hata mshindi wa tatu wangeomba ili icheze pale ili wawapate yani.
Unajua maneno ya mkosaji, mtu hata mtu akitaka kuchumba akishamkosa anaanza kumponda kwamba mbaya na nini, lakini kwenye ukweli lazima tuseme ukweli. Simba anaiogopa Yanga, hata mwenyewe kukutana naye alikuwa na wasiwasi, ndio maana anashangilia sana baada ya Yanga kutolewa. Ila kwa upande wetu sisi Yanga, mimi yani kwa upande wangu mimi kama Daudi Yanga, kwa mtazamo wangu, mimi bwana binafsi nailaumu benchi la ufundi kwa kupanga timu, kwa kupanga kikosi ambacho hatukutegemea. Yani mimi Tungepanga ule mziki wenyewe, ule mziki wetu ule wenyewe ule, tungeshinda hiyo mechi. Na naamini Simba angeogopa kutupata, lakini mimi naamini kabisa kwamba aidha kama tungekutana nao Simba tungewafunga. Mimi benchi la ufundi nalaumu kwa kupanga tu timu ya ovyo. Mimi nasema timu ya ovyo na hatujawatendea haki mashabiki hao, yani sisi wenyewe kama mashabiki hatujatendewa haki, kwa sababu sisi sasa hivi Yanga ujue ilikuwa ishatukanwa sana na baadhi ya hao watani zetu, lakini kwa baada ya watu wamejipanga mbungi iliyopigwa pale, watu tayari mashabiki wakawa wameshaamka, wale ambao kunajua katika mashabiki tumejigawa makundi tofauti.
Mashabiki wenu. Na imani, yani wakawa na imani, ndio. Ndio.
Sisi wengine huwa timu hata ifanye vibaya ifanye vizuri, tunaenda uwanjani kushangilia, kusupport kwa nguvu zote. Lakini kuna wale mashabiki ambao mashabiki matokeo, wao wanasubiri vizuri, wanakuja viwanjani kushangilia. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini baada ya kuona tu ile soka lilopigwa, na nilikuwa naamini kwamba tungekutana na Simba kesho kutwa tarehe 13 tungempiga tena, tungempiga zaidi ya goli 3. Naona baada ya hapo mimi naamini ule uwanja wa Taifa pale usingetosha pale. Kwa hiyo katika mechi zote za Yanga za nyumbani nilikuwa naamini kabisa mashabiki wangekuja wengi zaidi, na mashabiki wa kule visiwani kule. Yaani kwa kifupi mimi naona kama vile benchi la ufundi yake kuhusiana na kikosi ambacho kilipangwa juzi ile mechi kule Zanzibar.
Inaonekana Mkwasa ndo kocha ambaye amekuja kuibua hamasa na mafanikio ya wanayanga, yani wananchi, lakini mmeleta kocha mwingine. Wewe unafikiri kama shabiki wa Yanga, najua wewe sio kiongozi pale Yanga, lakini una nafasi yako na wewe ni icon pia ya watu, wakikuona wanasema ameona shabiki wa Yanga. Unazungumzaje sasa kuleta kocha mwingine ambapo Mkwasa hatima yake haifahamiki mpaka dakika hii?
Unajua Mkwasa Yanga nyumbani, kama vile unavyoona mimi Daudi Yanga pale Yanga nyumbani naweza nikafanya kazi hata bure. Na yule Mkwasa yule kakulia Yanga, yani kacheza Yanga, yani maisha yote, yani Yanga anaijua. Kwa hiyo yule pale kusema kuondoka, yule hawezi kuondoka kwa sababu pale nyumbani. Isipokuwa tu kuna vitu ambavyo anazidiana na makocha ya kigeni. Hata ukiangalia hata kwenye CV bado utakuta ana CV kubwa kuzidi Mkwasa. Lakini naona kwamba ujio wa kocha mpya tena yule anafahamu Donald Trump, rais wa Marekani, mimi naamini kwamba atatusaidia zaidi tofauti na wale ndugu zetu kule kocha anayefanana kushindwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa moja kwa moja ujio wa kocha mpya huyu utatusaidia mafanikio makubwa zaidi, kwa sababu pale ilikuwa ifikisha timu Mkwasa, akija na yule mwingine akawa Mkwasa msaidizi wake, itakuwa hatari zaidi.
Ndio.
Sasa jiulize kitu kimoja, kama Mkwasa toka Mkwasa kapanga timu anavyojua yeye, lakini kwamba timu imerudisha goli 2. Unajua kurudisha goli 2 mechi za dabi si mchezo. Kwa maana hata Simba baada ya kurudisha goli 3 miaka ile ya nyuma walishangilia karibia miezi mitatu, siku walikuwa bado wanashangilia. Unaona, tofauti na ile mechi wanapokuwa wameshinda siku ngapi, washinda biashara wanashangilia, inakuwa washanyamaza. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kama Mkwasa aliweza kurudisha goli 2, huyu alikuja sasa hivi, ipo siku Simba tunawapiga wiki pale, yani 7 bila. Tutakuja kuwafunga pale uwanja wa Taifa, hapo watu hataamini, watasema hii Yanga hii ile ile tunajua sisi au Yanga nyingine. Ila mimi naamini kocha wa sasa hivi huyu atakuja, yani kwenye uwezo tu, kwenye historia, kwenye kufuatilia, ana uwezo mkubwa zaidi, naamini ataisaidia zaidi Yanga basi.
Watu wanadadisi kwamba watani wenu wanawatania kwamba kocha wenu ni DJ, yaani eti ana fani nyingine. Waambie Watanzania ni kweli huyo kocha ana fani hiyo ya DJ au wamemfananisha sio yeye? We kama mwanachama na shabiki wa Yanga.
Hiyo kuhusiana na hiyo sijamfuatilia, lakini niseme tu katika mfumo wa kimaisha kuna watu utakuta wanasomea vitu zaidi ya vitatu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano tuzungumzie hiyo, tukija hata kwenye wachezaji, Balaa Mapinduzi
Ndio. Ndio.
yani ana masters ya sheria, ina maana kwa kifupi ni mtaalamu wa sheria, lakini anacheza, unaona, lakini anacheza mpira.
Ndio. Ndio.
Ukija kama huyo alikuwa nani, Didier Kavumbagu alikuwa mchezaji wa mpira lakini dereva malori, unaona. Ukija Alikiba ni mchezaji wa mpira, huku ni mchezaji wa muziki. Kwa hiyo kila mtu na fani tofauti. Kwa hiyo hata ukija kule upande wa ndugu zetu wa Simba kule, wachezaji ambao wanafanya tofauti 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 na mpira. Kuna wengine wanafanya kazi za uganga huko, wachezaji wa mpira wanaonekana, wanajulikana. Unaona, kwa hiyo kila mtu inategemea na fani.
Ila wanasema sikia Daudi Yanga.
Naam.
Ile pale wenyewe Simba wanasema ilikuwa ni chain, na tunaona kuna klipu mbalimbali zimeendelea kuonyeshwa kwamba ilikuwa ni chain, haikuwa ni hirizi kama ambavyo watani nyinyi mna wazodoa wenzenu Simba Sports Club.
Unajua kuna siku moja Nilishaongea kwenye chombo kimoja cha habari ambacho siwezi kitaja tofauti na BMTV.
Ndio.
Nilisema hivi, nilisema bwana Kagere mchawi. Kuna watu walinibeza sana hadi nilipost Instagram kwenye page yangu ya Instagram siku hiyo, watu wengi wakawa wananibeza. Niliwaambia kabisa Kagere mchawi, wakawa nabisha, lakini nadhani watu wamekuja kuamini kwenye hii mechi ya juzi, ile mechi ya Yanga na Simba, baada ya kuona anavuliwa ilizi, na ni kweli ilizi imekuja kuvuliwa, amekuja kuvuliwa, watu wanaiona, watu wanasema cheni, lakini sio cheni. Kwa juu pale wamefunga nani, kwa juu pale inaonekana yani katika ule mnyororo kwa juu kuna ule mbonge la mwilizi umefungwa pale, watu wanajua, hata yule shangazi yao Simba anajua yule refa alikuwa anachezesha Jonasia Lukia, ambaye mimi namuamini sana katika marefa wanaochezesha mpira vizuri Tanzania, ila najua ile tarehe 4 alipotea tu kidogo, kuna watu walimpoteza, lakini mimi naona kwamba ile ameshaisha.
Huyo si tuna
Kagere Kagere ni mchawi na ana mailizi kweli.
Unasikia Daudi Yanga?
Naam.
Sisi tunaamini matokeo ya uwanjani yalikuwa hivyo na yatabaki hivyo, na mwamuzi nafikiri wapo watu wanaoweza kumfanyia assessment, lakini wewe kama wewe utabaki kama shabiki wa Yanga na yani ni mwanachama wa Yanga. Kwa hiyo hayo tuwaachie wenyewe wenye mamlaka. Sasa Kotei, mi nafikiri Yanga mnafikiri hapo katikati mtakuwa mmejiimarisha au bado? Ndio.
Ila tu nazungumzia kitu ambacho viongozi wameshakizungumza na kitu ambacho kinafahamika.
Ndio. Ndio.
Ndio mimi naweza nikakizungumzia zaidi.
Kwa hiyo airport tunakutana saa ngapi? Nataka nitie timu hapo faster.
Lini? Kesho
Kuhusu Kotei kumpokea Kotei.
mchana, kesho mchana shughuli, kesho mchana, yani mambo yanaenda vizuri. Yani wewe kuanzia saa 6 dakika 20 wewe ingia Terminal 3 pale.
Ndio.
Utaona tu kuna mgeni anaingia pale mkata umeme.
Bwana, nikushukuru sana Daudi Yanga, basi tunakushukuru sana. Karibu BMTV Tanzania.
Asante.
Asante. Bwana, tulikuwa tunaongea na shabiki na mwanachama wa Yanga Daudi Yanga ambaye ni mtu ambaye amejipambanua na ni miongoni mwa mashabiki kindakindaki wa Yanga na watu wenye falme yao. Bana, hii hapa ni BMTV Tanzania. Asante kutufuatilia, asante kututazama. Basi kama alivyosema Daudi, tukutane pale Terminal 3.